Kesi ya uhaini ni nini?
Kesi ya uhaini, mimi naitwa Joseph Oleshangay. Uhaini ina maana kama mbili. Maana yake ni kosa ambalo limetengenezwa na katiba, na nadhani ndio kosa pekee ambalo lipo kwenye katiba. Ni kosa ambalo mtu anataka inapatikana kwa njia mbili: kumuua ama kutaka kumuua rais kwa minajili of course ya kupoka madaraka. Hiyo ni uhaini. Na ya pili, kwa mujibu wa sheria inasema kwa njia ile ile ya kutaka kupoka madaraka, kuitishia serikali ama bunge ama mahakama ama zote kwa pamoja, kwa minajili hiyo hiyo ya kupoka mamlaka ya umma. Hiyo ndiyo inatengeneza. Kwa hiyo ili iwe uhaini ni lazima ithibitishwe kwamba huyu mtu moja, rais kauawa ama kulikuwa na jaribio la kumuua rais ambaye inahusiana na kupoka madaraka. Sio tu kumuua ama kutaka kumuua labda kwa sababu unamdai, labda unataka kulipiza kisasi ya deni lako ama matatizo ambayo alishakutendea. Lakini ya pili ndo hiyo kwamba kutishia. Maanake unaposema kutishia serikali, maanake ni kuchukua hatua fulani iwe za kisilaha ama mengine, kulazimisha serikali kufanya kile ambacho inawezekana kwa nia ya kuibadilisha. Hiyo ndiyo tafsiri ya uhaini walau kwa mujibu wa sheria zetu.
Uhaini inaweza
Lakini nadhani jambo moja muhimu ni kwamba maanake huwa mamlaka in principle yanatakana yatokane na watu. Maanake hiyo kupoka madaraka unapoka kwa njia ambayo haijulikani na sheria. Maanake kutumia silaha kupoka madaraka, kutumia nguvu kupoka madaraka, maanake ni kosa dhidi ya umma. Na ndio maana katiba imesema ndiye kosa juu kuliko makosa yote ndani ya jamhuri.
Na uhaini unaweza ukafanywa na mtu mmoja kama mtu.
Mosi, kwa tafsiri ya sheria inawezekana. Kwa nini? Kwa sababu kama inasema kumuua rais, maanake anaweza akawa mmoja, labda akawa na genge lake nyuma ambalo hatulifahamu. Lakini ni ngumu kwa sababu kutishia serikali ama unajua kuna tofauti kati ya assassination, yani kuua tu na kuua kwa nia kupoka mamlaka ya umma. Mengi sana yanafanyika na conspiracies ama njama ambayo inahusisha watu wengi. Yani maanake kupanga, kwa sababu kama ni jaribio maanake unakuta kupanga, mtu mmoja apange njama, inakuwa ni watu fulani kadhaa kadhaa wanaweza wakapanga njama. Kwa tafsiri ya sheria hakuna walau, unajua tuna kesi chache sana zilizotafsiri uhaini, na hata duniani zipo nyingi, lakini hakuna iliyosema bayana kwamba mtu mmoja hawezi kutenda. Lakini si rahisi sana mtu mmoja kupanga mkakati kwa sababu watawala wanakuwa na system nyingi sana za ulinzi. Mtu mmoja hawezi akapenetrate na ama akaleta tisho, kwa sababu tunapomaanisha serikali is almost umma mzima. Kwa hiyo mtu mmoja ni ngumu sana kuwa tisho kwa nchi kwa minajili ya kutengeneza kosa la uhaini. Na uhaini haitengenezwi na maneno, kwa maana ya mfano kusema hii ni uhaini, hiyo haitengenezi uhaini, kwa sababu ili iwe uhaini tunaangalia masuala kadhaa. Moja, hiyo nia ya kutaka ama kuua ama ni hilo tendo la kuua, lakini na mengine yanayofuata baada ya hayo. Kwa hiyo inawezekana isiwe na neno uhaini, lakini ikatengeneza kosa. Na uwepo wa neno uhaini, hata nikisema sasa hivi mimi ni mhaini, haimaanishi kwamba kesho nikamatwe kwa sababu eti mimi ni mhaini. Kwa sababu vile vile mtu mfano akisema mimi ni mwizi, Haimaanishi akamatwe kwa wizi. Lazima ili itokee wizi, lazima kuwe na mali ambaye si yako ukaichukua kwa minajili ya kuichukua bila uhalali wowote na kuto kuirudisha kabisa. Hiyo ndio inatengeneza kosa la wizi, sio kauli ya mtu kusema mimi ni mwizi. Kwa hiyo hiyo neno tu haitengenezi kosa, haitengenezi kosa.
Na katika uhaini huo ambao ni neno ambalo ni rahisi kutamkika, kulithibitisha linawezekana kiasi gani?
No, kuthibitisha makosa yote ya jinai huwa ni ngumu sana. Kwa sababu tunatakana uthibitishe hizo element zinazotengeneza kosa. Kesi nyingi sana za uhaini maeneo mengi sana duniani ni kesi za kisiasa kuliko kesi halisi. Kuna ambazo zipo, kuna unakuta sehemu wamepita wanajeshi wamepindua serikali, imetokea sana nchi za Uganda mfano na maeneo mengine. Lakini huwa ni kosa ambalo huwa likifanikiwa kwa sehemu kubwa sana inakuwa sio kosa. Yani sio kwamba sio kosa kisheria, lakini akiwemo aliyepindua huwezi kusema lolote kwa sababu yeye ndo anakuwa na mamlaka. Kwa hiyo mengi sana wanaoadhibiwa huwa ni wanaojaribu na kushindwa. Ni kosa ambalo ni ngumu sana kuamini linatokea katika mazingira ya amani. Kwa hiyo, kwa sababu ili kutokee tisho ni lazima kuthibitishwe kwamba hiyo tisho ni kweli ilikuwepo, sio inadhaniwa, ni kweli ilikuwepo, na watu wa kawaida wenye akili timamu wanaona ni kweli kulikuwa na haya majaribio ama kulikuwa na huu mpango. Sehemu kubwa sana hakuna, wala usifahamu, wala sije kusikia mazingira ambayo uhaini umetendeka katika mazingira ambayo kila mtu yuko anaimba vigelegele, hakuna tatizo kabisa. Ukishasikia hiyo ujue kabisa hiyo ni siasa tupu. Otherwise haipo, kwa sababu manake kuipa pressure serikali ni lazima kuwe na agitation, yani kuwe na nguvu fulani inayoleta hofu, na hiyo hofu lazima ionekane. Kuleta hofu kwa serikali haiwezi ikawa chumbani. Lazima inafanyika katika mazingira fulani ambayo kila mtu anahisi kwamba kuna hofu. Ama mfano watu tayari mfano wanatafuta silaha, wamepata silaha, wanafanya masuala mengine kwa nia, kwa sababu unaweza ukachukua silaha kwa nia ambayo ni mengine, kwa nia ya kutekeleza jambo fulani. Ukishaona wapanga wahaini wamekamatwa 1 ama 20, alafu wote hakuna ambaye ama ana message na aliyoandikia wenzake namna ya kupanga, amna aliyeandaa hiyo vuguvugu la, kwa sababu ni lazima ilete tisho. Na ifahamike hayo matisho sio njia ambazo zimeruhusiwa na kisheria, sio? Mfano, watu wanaweza wakaamua kuandamana kwa minajili ya kuiondoa serikali, hiyo sio uhaini. Natoa mfano, waliandamana watu Ngorongoro, sio? Si ilikuwa ni kuitishia serikali ikubaliane nao? Ulisikia watu walikamatwa kwa uhaini? No, kwa sababu watu wanadai haki zao. Sasa mtu anayesema jamani, mimi mtaniua ama mimi sipati haki, kwa nitaenda barabarani, kwenda barabarani, si wanalindaga maandamano? Kwa hiyo huwa hiyo sio njia ambayo inaonekana na sheria kama ni tisho la kuweza kutengeneza kosa, sio.
Mara nyingi kosa la uhaini huwa linaandika historia kwenye nchi fulani, kwa sababu ni mara chache chache sana kusikia viongozi bwana amepewa kesi ya uhaini.
Nilisema ni mengi sana ni makosa ya kisiasa. Kisiasa kwa sababu likitokea kiuhalisia, kwa wale wanaofahamu historia ambayo makesi mfano ambayo alishaifika mahakamani ya yenye uhalisia fulani, huwa mahakama zote zinakimbia kesi za uhaini, kwa sababu kama kweli ni uhaini na ikafanikiwa, manake mhaini ndiye mwenye mamlaka, na hakuna mahakama huwa ambayo iko tayari kusema huu ni uhaini, kwa sababu wanajua nini kitawatokea, sio?
Imetokea maeneo mengi sana. Ilitokea Uganda, kuna watu walimpindua Obote. Hivi ni Obote, yes, nadhani Obote ndo alipindua. Kuna watu walienda mahakamani wakasema haya mapinduzi ni uhaini. Mahakama ilikimbia kwa sababu wanajua na ni kweli ni mapinduzi, lakini ukisema ni uhaini, wahaini ndio wenye mamlaka. Lakini ninachosema ni kwamba si kosa ambalo huwa linatokea tokea tu. One fact ni kwamba lina adhabu kali sana. Kwa hiyo si kosa ambalo mtu anaweza akakaa hapo njiani akasema jamani, hii ni kweli ndo hii na wacha tuiendee, kwa sababu adhabu yake ni kifo, mfano kwa Tanzania. Lakini hata kabla ya kuadhibiwa na mahakama kifo, unaweza ukauawa kwenye process ya kuitekeleza, sio? Kwa wale ambao wanalinda ile mfumo ambao ulikuwa kwenye madaraka, sio? Kwa hiyo sio kitu ambacho mtu tu anaweza kadhani, mtu anaweza akapanga na sio rahisi namna hiyo. Tunasema kwa sababu tuna historia kutokuwa nayo. Hii nchi kwa miaka mingi tu imekuwa na changamoto zake, lakini haijawahi kupelekea walau kwa macho ya umma kuonekana kama kuna watu wanataka kutumia njia ambazo ni za fujo kutwaa madaraka. Walau Tanzania haina hiyo historia. Of course nakumbuka mwaka 82, nakumbuka pia 68, 69 ilisemekana. Of course sikuwepo, siwezi nikathibitisha kama ilikuwa inajenga hilo kosa. Kwa sababu si kosa ambalo watu wanne wanaweza wakalipanga, kwa sababu kutwaa madaraka it cannot be one person. Lazima kuna genge la watu lenye hiyo nia. Ni ngumu sana, pamoja na kwamba sheria haisemi mtu mmoja hawezi, kwa sababu of course unaweza ukapiga risasi alafu maybe, chukulia mfano wewe ni makamu wa rais, sio? Natoa tu mfano, ukamuua rais kwa nia ya wewe kutoa madaraka, sio? Maana yake ni kwamba unaweza ukatengeneza, anaweza kawa ni mtu mmoja ambaye yeye ndo mnufaika. Kwa hiyo aliua kwa nia kwamba mimi ndo nitakaye kuwa, lakini wewe kusaga hapa useme utende hilo kosa, hiyo madaraka wewe hutaikamata, sio? Kwa hiyo uhaini inatokea wapi? Yeah, so sio rahisi namna hiyo.
Kwa hiyo sio kwa kuzungumza, tuna katika kesi
Mfano mtu anaposema kuna watu wanasema huu ni uhaini, ni kweli. Maneno hayaundi kosa, matendo ndio yanaunda kosa. Huwa tuna vitu viwili, tunaangalia kwamba wazo, lakini kutaka kuleta hilo wazo katika matendo ama kulitekeleza. Sasa lazima uangalie muktadha ambayo haya masuala yote yameongelewa, sio tu ka kipande, lazima iwe ni mfululizo wa kauli. Hata kama mfano unataka kutumia kauli, hao watu nia hasa ni kipi? Kama watu wanasema lazima tupambane, sio? Kwa sababu kupambana ina maana mingi sana, sio? Haimaanishi kwamba lazima hapa tupigane tupate haki zetu. Haimaanishi kupigana ina maana mingi sana, sio? Kwa hiyo kuna watu sidhani, sijui kama huwa wanafikiria nini. Otherwise kuna kesi ambayo sio tu sio uhaini, sio kosa la jinai kabisa. Yeah.
na kwa hiyo uhaini lazima uhusishwe na kiongozi ambaye yuko mamlakani.
Kabisa. Yaani nadhani ndio maana Lissu alisema nahitaji mashahidi watatu ama kadhaa, ambaye mimi kwa maoni yangu nilidhani alisema watatu, alisema rais, makamu na waziri mkuu. Wengine ni jaji mkuu na spika, kwa sababu ndio ambao sheria inasema unatishia mihimili yao, sio? Sasa kama wao hawajatishika, hao wengine wanaosema sema hapa katikati, wao wameongea, wametumwa, wameongea nao, sio? Kwa hiyo tu kusema kwamba oh, kulikuwa na watu wa Arusha ameshawishika, alafu huyo mtu yeye sio mshtakiwa, kwa sababu is a political case so to say. Kwa sababu kama Hao wote ambao wanasemwa sasa kama mashahidi, kama kweli walishawishika kwa namna ambayo tunaambiwa, kwa nini hao hawapo kwenye kesi? Kwa sababu wao wanathibitisha walikuwa na nia ovu, sio? Kwa nini sio? Of course ni kesi ya kupika na inafanania kupikwa. Bahati mbaya kuna watu hawaangalii miaka 60 ijayo historia inawaangaliaje. Otherwise sio kesi ambayo mtu yeyote mwenye akili timamu angewahi kufikiria kwamba iwahi kuwepo katika mahakama ama hata kufikiria kwamba ilikuwa ni kosa. Yeah.
Na katika hili Tundu Lissu anajitetea yeye mwenyewe. Wewe ni wakili, hii inatufundisha nini au imetoa darasa kwa kiasi gani?
Nadhani ilikuwa ni jambo jema kwa sababu unajua kwa mifumo ya kwetu, mfano kama ya Tanzania, hata hao ambao tunawaita mawakili hawana freedom kubwa namna hiyo ya kufanya kazi zao. Na hiyo kesi ya Lissu imethibitisha namna gani ni ngumu sana kwa mawakili kufanya kazi zao. Nadhani Lissu kuwepo, of course haikuwa kesi ya msingi, ilikuwa ni kwenye tunaita komito, ilikuwa ni kiwango ambayo ilikuwa ina kama filter inatengeneza mazingira, ushahidi ukusanywe na masuala mengine yote yaweze kukamilika. Sasa kusimama mwenyewe nadhani ilikuwa ni jambo jema. Mosi, Lissu ni mtu tofauti, kwa hiyo sio tu ile kosa nani yenyewe, lakini ametoa elimu sana kwa watu na ameweza kuonyesha changamoto ambazo tunazo kwenye mfumo wa utendaji haki. Si Lissu peke yake. Nadhani wewe Kusaga ulishaona ile kesi iliyokuwa ya Loliondo ya wale majamaa wa mauaji, sio? Ilikaa miezi 6, ilikuwa ni kama hii ya Lissu. Kila siku tarehe tarehe, baada ya miezi 6 mnaambiwa haya, endeleni nyumbani, sisi hatuna bana nia ya kuendelea, sio? Mfumo wetu wa mahakama unatumika vibaya, na si mahakama wala sio mawakili wa utetezi wenye nafasi ya kusema. Kila siku mnakuja kuambia, kila baada ya siku 14 wakili wa serikali anakuja anawaambia, si upelelezi haijakamilika. Hakuna kuulizwa tangu siku ile mpaka hapa, hebu tuonyeshe progress imetokeaje. Kwa hiyo nadhani ilisaidia, lakini vile vile haikutokea hivyo hivyo. Ni kama vile aliamua kwa sababu hakuna msaada kuwa na mawakili. That was actually the message ambayo ilitakana mahakama zetu zifikirie sana, kwamba mtu ana kesi ambayo akipatikana na hatia ananyongwa, lakini inabidi ajitetee mwenyewe kwa sababu haamini mawakili wake wanapata haki sawasawa na ambao tunawalipia kodi ili wafanye kazi zao. Inaleta shida sana kwenye utawala wa sheria, kwenye mifumo ya haki. Ni ngumu sana kuamini kwamba hichi ndicho mahakama ambacho matamanio yetu baada ya miaka 60 ya uhuru. Nadhani wakoloni wakikaa wakigeuka huko kaburini, nadhani kuna sehemu wanaona nadhani tungeendelea kidogo, kwa sababu hawakuwa tayari, kwa sababu uhuru maana yake ni kuweza kufanya tofauti kidogo na mkoloni, kidogo na mkoloni. Nyerere alipambana na wenzake kupambana uhuru. Of course alipata kesi ya uchochezi, hakuwahi kupata kesi ya kutaka kuiondoa serikali ya kikoloni, si aliiondoa? Hiyo inaweza ikakueleza baada ya miaka 60 tuko wapi. Tuko sehemu kidogo kabla ya Nyerere kuanza mapambano. Yeah.
Kwa hiyo miaka imeenda mbele, lakini bado.
That's a message I'm saying. Yani kwamba na ni kwa idara nyingi sana watu wetu wanateseka kila kona. Mazingira ambayo hata mkoloni hakufanya, kwa sababu watu walifanya harakati za kisiasa na kuishia kupata uhuru. Takiwa uchochezi, sio? Lakini baada ya wakapata uhuru. Kwani harakati zao zilikuwa za nini? Za kuiondoa serikali ya kikoloni. Kwa hiyo kufanya harakati za kuiondoa serikali, kuna njia ambazo huwa uchaguzi huwa ni njia ya kuiondoa serikali madarakani, sio? Kwa njia ambayo sheria, kwa sababu katiba inasema serikali ikae madarakani miaka 4, alafu nyie wananchi muiondoe, sio?
Kama ilifanya mambo mema mnairudisha, sio? Sheria yetu vile vile ibara ya 8 inasema serikali iwajibike kwa watu, na watu ndio chanzo cha mamlaka yote. Hivi serikali inawajibikaje? Mojawapo ni kwamba wananchi wakikasirika waiondoe, sio? Kwa hiyo huwa unajua uhaini kitu ambacho watu wengi hawasemi. Uhaini ni kosa ambalo inaondoa mamlaka ya wananchi, kwa sababu kama hivi mfano sisi tukisimama wote kama Watanzania tukasema hii serikali sisi tumeichoka, tunatamani iondoke, na labda sio mwaka wa uchaguzi mfano, tukataka iondoke kabla, sisi in our collective might, is that treason? Hiyo ni kosa. Kwani nani aliileta? Katiba inasema sisi ndo tuilete na sisi ndo tuiondoe, na ikasema iwajibike kwetu, na sisi ndio chanzo cha mamlaka. Kwa hiyo sisi wenye ambaye ndio chanzo cha mamlaka tunaweza tukasema tunataka mamlaka mengine. Of course huwa tunaweka hiyo safeguard kama ulinzi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu waliotokana na wananchi walindwe, sio? Walindwe ili wafanye kile ambacho wananchi walitamani wafanye. Haimaanishi kwa sababu ukishakuwa serikalini basi wewe ndo una monopoly of everything. You have at least a responsibility to follow rule of law. Yani ufuate utawala wa sheria. Utawala wa sheria vile vile inamaanisha ni kuwatendea haki wananchi, kwa sababu ndio ambao walikupeleka pale ili uwatendee mema, na haki, wana haki kama wananchi mmoja mmoja, lakini kwa wingi wao. Moja ya haki ni kwamba kwa sababu wanakulipa kodi. Kwa nini huwa tunalipa kodi? Tunalipa kodi kwa sababu serikali ina wajibu wa kutulinda, sio? Kwa hiyo tunaipa ili wasije wakasema oh, polisi hawana silaha, hawana magari, hawana sijui nini. Of course barabara itakuja kuwa supplementary, lakini wajibu mkuu wa kwanza wa dola kwa ibara ya 8 ni maslahi ya umma, ni ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii ni kuhakikisha kwamba kila mtu anaishi kwa uhuru, sio? Kwamba nikisema hii serikali iwajibike, tupate mabadiliko, hiyo isitengeneze kosa, sio? Hiyo sio kosa la jinai. Nikisema tuwe na mabadiliko ya mifumo inayofanya kazi, inatakana nisherehekewe kwamba huyu jamaa ana akili timamu, sio kwamba itengeneze kosa na ama nipotee ama nipakaziwe kesi. Na kwa sababu ulikuwa unasema kuhusu Lissu, rais huyu aliyopo sasa hivi alishasema watu wanapakaziwa kesi, na alivyoingia madarakani kuna watu wengi sana aliwaondolea makesi, sio? Maana yake ni kwamba dola huwa zinapakazia watu makesi, na yeye alikuwa makamu. Haiondoi ukweli kwamba hata dola yake inapakazia watu makesi, sio? Na haiondoi ukweli kwamba inawezekana itakayokuja vile vile itapakazia watu kesi. Kwa hiyo tunachohitaji ni nini? Tunahitaji kuwa na mfumo ambao hakuna rais, yaani kwamba rais anapodhani anaweza akanipakazia mimi ama wewe kesi, aondolewe madarakani, sio? We need a country like that. Na inatokea ukifuatilia baadhi ya nchi. Nakumbuka Ujerumani kuna rais mmoja aliwahi kumtishia mwandishi wa habari. Alinunua nyumba kwa hela aliyokopa. Mwandishi akasema una a fancy place, yani umenunua nyumba ghali kama Waafrika na watu wa Middle East kwa kutumia kodi zetu, unaishi maisha ya luxury kama mtu usiyejali. Akamwandikia ujumbe akamwambia, acha ujinga, nitahakikisha watu wako watakufukuza kazi. Mwandishi akufukuzwa kazi, aliyefukuzwa kazi rais, sio? Haikuwa uhaini, haikuwa kosa la jinai, sio? Kama inawezekana kumuondosha rais Ujerumani, inatakana mazingira hayo hayo yawezekane Tanzania, yawezekane Uganda, yawezekane Marekani, kwamba unavyokuwa na mtawala hawi Mungu wala akaribiani kuwa na Mungu wala akaribiani kuwa mtu mwenye akili kuliko wote nchi hii.
Lakini inamaanisha ni mtu mwenye wajibu mkubwa kuliko wote nchi hii. Nitakana asikilize Joseph anasemaje, Kusaga anasemaje, mtu mwingine yeyote kule Mtwara, Newala, wapi. Unakuwa na wajibu kuliko haki. Na bahati mbaya watawala wetu wanadhani kwamba wana haki nyingi kuliko wajibu, ambaye nadhani ni mbaya. Kwa hiyo tunahitaji mifumo ya kidemokrasia inayofanya kazi. Na tolea mfano mwingine, kuna jamaa mmoja tena Ujerumani nadhani alikuwa nadhani ni waziri wa ulinzi, na alikuwa wakati wa Merkel alikuwa kama vile anapambania kwa ajili ya succession baada ya Merkel kuondoka. Ikatokea wakati anafanya nadhani PhD yake miaka kama 36 kabla, alifanya, kuna sehemu ya kusaita alifanya plagiarism. Aliondolewa pamoja na, yani, nguvu ya umma. Lazima viongozi wetu wawajibike kweli, na hiyo uwajibikaji isiwe nadharia, kuwe na uwezekano kwamba akipotea mtu mmoja, rais asipotee ama waziri mkuu asipotee ama waziri asipotee ama IGP ama polisi yote asipotee, lakini walau apoteze madaraka. Yani hiyo ndio namna pekee watatulinda kwa uhalisia, kwamba anajua akipotea mmoja, hata kama sio yeye amehusika, yeye kwa sababu ana dhamana, inabidi apoteze nafasi. Sio apotee, hatuhitaji mtu yeyote apotee, lakini tunahitaji wawajibike. Kwa hiyo mimi nadhani nataka niseme hayo. Yeah.